Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuna furaha kuwa pamoja katika kipindi chetu cha Hayatu Sahaba baada ya mapumziko. Tuna furaha kuwa pamoja katika kipindi chetu cha Hayatu Sahaba. Tumemwona Nana Khadija radhiallahu anha katika maisha yake na tangamano lake pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sasa baada ya kuona ile mitihani ambayo kwamba ilikuwa iko katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikaja wakati wa muqataa, Makureshi kuona kwamba Uislamu umeanza kupata nguvu, na wakaamua kwamba sasa hivi waanze kuwawekea vikwazo na kuwapiga vita Waislamu wale ambao kwamba wako pale Maka. Ikabidi Waislamu wakusanyike katika sehemu moja na wao wa control, ikawa hapatikani usahali pa kitu kuweza kuingia kwao katika upande wa misaada au chakula, katika biashara kununua, na ikawa pia hata kuoana ikawa ni kipindi kigumu sana, hakitoki kitu kuingia kwao na hakitoki kitu kutoka pale kwenda nje. Ikawa ni mwaka au kipindi kigumu sana kwa wale ambao kwamba wako Makka na wameamini pamoja na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Kipindi hichi kiliwahi kuwa ni kigumu, lakini ni sunnatil hayat. Katika unaposema umeamini, lazima ujue kwamba utakutana na mtihani. Usitasawar katika maisha yako, ewe mwanadamu, unaposema mimi ni muamini, mimi nimeamini, mimi nimemfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha utarajie kwamba hakutokuwa na mitihani yoyote. Ni sunnatil hayat. Walaqad fatanna alladhina min qablikum fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna, mpaka mwisho wa aya. Wasihesabu watu kwamba watasema wameamini kisha wasipawe mitihani. Ni sunnatil hayat. Mtume wetu Muhammad sallam akiwa pamoja na wale waumini walio wachache, ikawa yuko pamoja hata ilipofika kipindi wakawa wenye kula majani, kipindi hata wengine wenye kuzungumza walikuwa wakitembea wakiangalia, mpaka pengine ni vitu ambavyo kwamba si vya kuliwa, lakini kwa sababu tumbo lilikuwa lahitaji na kumpita siku nyingi, ikabidi watafute kitu cha kutia mdomoni. Kipindi kigumu, lakini ilikuwa ni lazima kuwe namna hiyo ili kuweze kupatikana matunda mazuri baada yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachotaka ni kuona ile imani, na kulikuwa kuna agreement ilikuwa iko imebandikwa Al-Kaaba, na kwa bahati baada ya haya kutokea ikaambiwa kwamba akaja Jibril akasema, waambie wa Makureshi wakaangalie katika ile muqataa, katika yale mapatano waliopanga kuhusu mambo kama haya, wakakuta ushaliwaliwa ile karatasi imetafuna tafuna, hayaonekani tena ile maneno, ikawa ni sababu ya Waislamu kuondoka katika hali kama ile. Alhamdulillah, kilikuwa ni kipindi kigumu na kipindi kile kikaweza kumalizika. Mtume Muhammad sallam kila akikumbuka baada ya kufa Nana Khadija, ile suhba na ile company na ile maisha yalivyokuwa mazuri pamoja na Nana Khadija, alikuwa akimkumbuka kwa uzuri. Mtume wetu Muhammad sallam alipokuwa yuko na Nana Khadija hakuwahi kuoa mke mwingine yoyote, alikuwa ni Bibi Khadija peke yake katika kipindi kama kile. Na alipokufa, kuna wakati mmoja Aisha Ummul Mu'minina akarudi katika kuzungumza kwake, akawahi kumtaja Nana Khadija, kumwambia mtume wetu Muhammad sallam, bado kila siku ukali wamtaja huyu Khadija, na ni mwanamke ambaye kwamba alikuwa ashakuwa mtu mzima na mimi ni bikra, kama tabia ya mwanamke anavyojisifu na lakini mtume wetu Muhammad sallam akamtuliza Nana Khadija, akamjibu Nana Khadija, Sayyidina Aisha, na kumweka sawa na kumfahamisha, akaambia wallahi ma abdalani Allahu khairan minha qat, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajanibadilishia, hajanipa badali ingine baada ya Khadija. Credit ya Khadija na position ya Nana Khadija iko pale pale, sijapata mabadiliko yoyote. Amanat bi hina kafara nas, aliniamini mimi na kuwa aliniamini wakati watu wengine wamekufuru, watu wengine walipokuwa wamekataa, Nana Khadija alikuwa yuko pamoja na mimi katika imani. Wasaddaqatni hina kadhabatni nnas, na aliniamini mimi wakati watu wengine wamenikadhibisha, wamesema mimi ni kadhab, mimi ni mrongo, lakini yeye aliniamini, alikuwa pamoja na mimi. Akamwambia Aisha maneno kama haya. Nana Aisha akasema, i'fini, nisamehe ewe Rasulullah, wala tasma'i minni adhkur, hutosikia tena baada ya leo mimi kumtaja Nana Khadija kwa vibaya kabisa. Nana Aisha akakubali na akasema, baada ya leo mimi sitomtaja Khadija radhiallahu anha kwa ubaya chochote. Pamoja na kwamba Nana Khadija alikuwa ashakufa, pamoja na kwamba Nana Khadija alikuwa ni miaka tangu kufa, lakini mtume wetu Muhammad sallam kwa yale mahaba, yale mazoea ya kumpenda Nana Khadija alikuwa akimdhukuru na kumtaja. Na yafaa iwe namna hiyo saa yote. Hakika katika kutangamana mume na mke, yataka watu wakumbuke yale mazuri wanaofanyiana, ile subra ambayo kwamba inakuwa baina yao, na kadhalika kunisubiria mimi na wewe kukusubiria, kunipa mimi na mimi kukupa wewe, namna kama hiyo. Na ndio utakuta alipokuwa Nana Khadija akimtuliza mtume wetu alikuwa akisema khashitu ala nafsi, mtume wetu alipokuwa akisema mimi naiogopea nafsi yangu, lakini Nana Khadija alikuwa akimtuliza alikimwambia kwamba haiwezekani wewe mtume wetu kuwa utakuwa ni mwenye kufikwa na jambo baya. Akawa wayataja yale mazuri. Ni mazuri gani? Innaka latasilu rahim. Nana Khadija katika kumtuliza mtume wetu Muhammad sallam alikuwa akimtajia akimwambia kwamba wewe unafanya silatu rahim, unaleta kile kizazi, unaunga zao, unaunga undugu. Tendo letu, tendo kama hili ambalo kama ni zuri lilikuwa haliwezi kuwa litakuwa ni baya, tuwe tutakosa fadhila ya kuwa sisi tutakosa mazuri. Na Khadija amtuliza Mtume sallam baada ya kumwambia watasduqul hadith, maneno yako ni ya kweli, wewe ni sadiq, haiwezi kuwa baada ya yote haya leo utarudi utakuwa ni si mtume au hutokuwa na mambo mazuri. Tahmilu kala, na unabeba mazito. Mtume wetu sallam alikuwa ametahammal, ametukua mazito sana. Watuqri'u dhaif, alikipenda wageni, alikirimu wageni. Hizi ni sifa mzuri. Watuinu ala nawaidil haq, na unasaidia katika mambo ambayo kwamba ni ndia ya haki, wewe unayasaidia ili yapatikane yawe mazuri. Utakuta Nana Khadija katika kukaa na Mtume sallam alikaa naye kwa kupendana, pamoja na kwamba walikuwa na difference of ages, lakini mashallah waliishi maisha mazuri sana. Wakati mmoja Mtume wetu Muhammad sallam alitembelewa na Hala. Hala alikuwa ni ndugu yake Nana Khadija, na Hala aliendelea kuwa yuko hai. Wakati mmoja alipokuwa Hala ametembea, Mungu amweke pema, Mtume wetu Muhammad sallam akawa amefanya hamu kuwa ashughulikiwe, na akafanya hamu kumshughulikia Hala. Nini? Akumbuka yale mazoea na kwamba huyu ni ndugu yake na Khadija, na sisi tulikaa na Khadija vizuri, ni kizazi ambacho kwamba kilikuwa kishatangamana na sisi pia katika kuishi. Pili, familia mbili zitakapokuwa zishatangamana, kuna ushemegi, kuna ukwe, kuna kutangamana, muswahara, sampuli kama hiyo, yataka watu wawe ni family moja, wajaribu kusaidiana, wajaribu kushirikiana, wajaribu kutamaniana kila la kheri. Ndio kuna wakati mmoja mwanamke aliishi na mume wake, na mwanamke ndio alikuwa akimsupport yule mume, na yule mume alikuwa mara nyingi yufanya mistakes baada ya mistake, yufanya hili baada lile, lakini familia ya mke kutaka kwamba lile tangamano lipatikane zuri, wakafanya kila njia kuwa yule mume siku amezidiwa, hana kazi, hana bazi, hana jambo la kumsaidia, amemvundikiwa, walikimsaidia kila siku. Hata sangine ikiwa kulikuwa kuna siku tatu nne watoto hawana chakula, watoto hawana fizi, familia ya mke ikawa ina support. Na haya ni mambo yataka yawekwa kwa njia, yawe kwa njia kubwa, kwa sababu zile nyumba zinajengwa kwa mahaba. Kwa bahati kisa hichi kilipotokea, yule mke ambaye kwamba alikuwa akimsapoti mume wake akimsubiria siku ambayo kwamba yule mke Mwenyezi Mungu alimjalia umri wake haukuwa mrefu, alipokufa, basi yule mwanamume alikuwa akilia sana. Kuna mmoja katika kumwambia yule mwanamume, Kwa kumjua yale aliyomfikia, alimwambia wewe hata ukalia tozi la damu pia ni sawa. Namna ambavyo kwamba familia ilikukabili wewe na kukukumbatia wewe na kukufanyia usahali wa ili familia hizi zako na zetu na zenu zote ziishi katika njia mzuri, kwa kuwa wao walikuwa na wewe pamoja kwa hali na mali. Kadhalika wakati wa vita vya Badri vimemalizika, kuna wakati mmoja kukapatikana qilada, kuna dhahabu ambayo kwamba ililetwa ni ya Zainab. Zainab ni moja katika banat za mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Na huyu Zainab alikuwa ameolewa na Abil As. Abil As alikuwa bado hajasilimu, kulipitia marhala, kisha baadaye akaja akaingia katika Uislamu. Sasa huyu Zainab kuna wakati kukapatikana kile kilada chake kikawa kimeshikwa katika vitu vilivyo. Zainab alichukua kilada chake akakipeleka ili aweze kumkomboa Abil As. Abil As alikuwa ameshikwa ni asir, ni mfungwa katika sehemu ya Uislamu. Sasa Zainab akataka kumkomboa mume wake Abil As, pamoja na kwamba Abil As alikuwa bado hajaingia katika Uislamu. Mtume wetu Muhammad salawatullah wasalamu alayhi alipoona ile qilada, alipoona ile dhahabu, ni kwamba hii ndio ya Nana Khadija, akamkumbuka Khadija, pamoja na kwamba Khadija mke wake Ummul Mu'minin radhiallahu alikuwa ameshakufa, lakini alipoona ile qilada cha Zainab akamkumbuka mamake Zainab ambao ni mkewe Khadija, akahuzunika, akawaomba wale maashabu zake na masahaba, na waomba hii qilada, hii dhahabu aregeshewe huyu na huyu Abil As awatwe. Angalia yote nini? Mazoea na mahaba alokuwa nayo kwa Nana Khadija. Hakika na ndio hivi inavyotakiwa. Mahaba ya Mtume sallam kwa Nana Khadija yalikuwa makubwa na walipendana kwa vizuri mpaka to the extent kuna hadithi ikateremka, Jibril alayhi salam akaja akamwambia, ya Rasulullah, fi maana alhadith, akamwambia kwamba Mwenyezi Mungu yuqri'uka salam, na ampa salamu Nana Khadija, na amwambia kwamba amemjengea kasr peponi. Angalia Nana Khadija anajengewa kasr peponi ambayo kwamba imekamilika, lakini yote ni nini? Yote ni yale mazuri aliyoweza kuyafanya. Na Nana Khadija akasema, Allahumma anta salam minka salam wa ilaika salam, naregesha salamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupitia kwa njia ya Jibril, kwa kuwa na mimi nimekumbukwa na nimepewa nafasi ya kupata credit kama hii ya palace. Hakika na sisi wanadamu katika maisha yetu ya leo tukiishi kwa vizuri, tukatangamana kwa vizuri, inshallah tutapata mazuri na biidhnillahi taala tutakuja kupata Jannatul Firdaus. Wassalamu alaikum. Tutaendelea kukutana katika kipindi chetu kingine biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.